Naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukupongeza. La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli, na wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi umesimamia swala zima la kuondosha tozo na vikwazo na changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wetu, hasa wajasiriamali na wafanya biashara. Lakini pia naipongeza sana Serikali ya Muungano kwa kazi hii ya kurahisisha kufanya biashara, kwa sababu walengwa wakubwa katika hili itawasaidia ni wajasiriamali kama sisi Zanzibar nilivyosema asilimia 88. Lakini pia kwa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu mgeni rasmi, pia vile vile na sisi katika kuangalia urahisi wa kufanya biashara tuko vizuri, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia kama bajeti yetu ya mwaka huu tumesema tunarahisisha, tutaondosha tozo, tunaondosha na si baadhi ya fees ambazo ni kero. Lakini pia kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwarahisishia wajasiriamali wanapokwenda kupata alama za viwango, kwa sababu biashara bila kuwa na kufika viwango vinavyotakiwa hauwezi kufanya biashara. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba gharama za viwango kwenda kulipia viwango ikiweko ZBS na ZFDA tunaifanyia kazi, na Mheshimiwa ZBS wameshakubali bodi yao kuondosha gharama za wajasiriamali kwenda kulipia kwa ajili ya kupewa viwango. Wanafanya kazi nzuri, lakini kinachowakwamisha wanakuwa hawana alama inayotakiwa ya ZBS na alama inayotakiwa ZFDA. Kwa upande wetu sisi ZBS tumekubali kuondosha alama na gharama hizo ili wajasiriamali waweze kwenda mbele.
Ndugu wananchi, serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, inatambua mchango huu unaotolewa na sekta hizi zisizokuwa rasmi, na kwa mantiki hiyo imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuendeleza na kuongeza tija katika sekta hii. Na serikali zetu zimeendelea kuweka mazingira rafiki ya ufanyaji biashara kwa wajasiriamali wa Tanzania, lakini pia hata kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kama ambavyo mnajua, leo tunasherehekea miaka 20 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kukusanya wajasiriamali hapa. Huo ni moja kati ya mkakati tulionao wa kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanatengenezewa mazingira maalum kwa ajili ya wajasiriamali kupata fursa kuonyesha, lakini kupata masoko. Lakini pia serikali zetu zimefanya kazi kubwa kwa kuunga mkono wajasiriamali wetu kwa kuhakikisha kwamba tunapunguza kodi na tozo mbalimbali zinazowakwaza kufanya biashara zenu au kuanzisha biashara zenu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaanzisha biashara yake akiwa na tozo zile muhimu tu na zile ambazo sio muhimu zote sasa tumeendelea kuzipunguza. Tumefanya hivyo kupitia Baraza la Wawakilishi, lakini tumefanya hivyo hivyo kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nataka niwahamasishe kujitokeza zaidi kubuni na kuanzisha biashara yako. Wala usihofu kuhusu kodi, zimeratibiwa vizuri na wizara zetu mbili za viwanda na biashara za bara na visiwani zinasimamia jambo hili, na wanaendelea pia kubaini tozo na kodi zenye kero ili kuzifanyia kazi. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, mko mlio kwenye Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ichukueni hii kama ajenda ya kudumu ili tuwezeshe wajasiriamali wetu kufanya kazi yao vizuri kwa mazingira rahisi, ili sasa kila mmoja aweze kujishughulisha kujipatia uchumi wake.